Amen.
Amen.
Watu wanaotupangia mambo mabaya tunahitaji kufunga. Shetani anayepanga mambo mabaya uanguke katika dhambi, upotee. Apply fasting and things will work out. Apply fasting and things will work out.
Amen.
Watoto wetu ambao hatuwaelewi, apply fasting, pray for them and things will work out.
Amen.
Waume zetu ambao hatuwaelewi, apply fasting and things will work out. Wake zetu ambao hatuwaelewi, apply fasting and things will work out. As a young man, apply fasting, God to uplift you, to help you overcome temptation. Bwana asifiwe.
Amen.
When you fast, God comes down. Mungu anajiuliza, nani huyo mwenye anakataa kukula kwa sababu yangu? I must go down and see that man. Wewe unafikiria hii Kenya yote saa hizi president aseme tufunge wote na aseme magari yasikimbie, mtu yeyote asiende kazini. Wewe unajua hiyo economy tutakuwa tumepoteza mabilioni ngapi? Eh? Aseme hakuna gari yoyote inatoka, we mtu yeyote akipatikana na gari nje hata area kule risasi. Watu wote wapige magoti wa Mungu. Wewe unajua how many billions of money? That's why God came down, the whole nation, the whole city of Nineveh. Wakatubu, wakamwambia Bwana utusamehe, Mungu utusamehe, na Mungu akawasamehea. Mungu wetu ni wa upendo, lakini pia huwa anataka aone watu, people who are very much committed, people who are very, because God is very serious in everything he does. Ukiwa mtu wa kucheza na Mungu, kalongo, ile vile kama kalongo ni kama mtoto utoto. God will give you time. But when you are serious, fast and pray to God. God will do something. Sema Mungu, lazima hiki kitu kisonge. Lazima this mountain must go. In Jesus' name.
Amen.
Eti madam mmoja huko upande huko wa China, huko Korea huko, akasoma neno la Mungu, sema kwamba vitu zingine ukiomba hata hii mlima inaweza ng'oka itoka hapa iende. Na ukiona kama mlima, we imagine mlima kama yenye iko hapo ya hivi, hiyo ndio tunaona kidogo hiyo. Kila siku naomba kusema Mungu, naomba hii mlima iondoke hapa, practice faith. Akaomba akifast siku moja. Baada ya kuomba kwa muda akawacha. Akasahau. Akafanya namna gani? Akasahau. Sasa baada ya kitu kama miaka 5 hivi, serikali ya hiyo nchi ikakuja ikasema tunataka kufanya kiwanda kingine hapa, tunataka tutoe hii mlima hapa. We want to build something here. Amen. Hallelujah. That's how God works. When we fast, we demonstrate our commitment to God and God will save us. Fasting saves us. This is what Jesus said. Nataka tusome katika Matthew 17 verse 20 21. Mathayo 17 verse, utapata kwamba ndio waulize Yesu haya maswali. Unavyosoma hapo nyuma, nafikiri should be verse 18. Hebu soma 17 and 18, the same chapter.
Nasema, Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini, kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Nitachukuliana nanyi hata lini? Mleteni huku kwangu. Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka yule kijana akapona tangu saa ile. Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha wakasema, Bwana, sisi.
Nitawaangalia ambapo Yesu aliambia kwamba hapa ni wakati ambapo Yesu aliletewa mtoto ambaye alikuwa ako na kifafa. Amen.
Amen.
Na wanafunzi waliweza kujaribu kumkemea hiyo pepo. Ndio sikia Yesu anauliza kwamba kwa nini hatukuwatoa? Kwa sababu Yesu anasema kwamba kwa sababu ya upungufu wa imani. Lakini kuna mahali pia Yesu anasema kwamba mapepo kama haya yanatoka kwa, hayatoki kwa kuomba peke yake. Ndugu, unaweza pata mstari? I was looking for that verse. I think I'll look for that verse. Kama ya kifafa, amen. Kuna ndugu aliongea hapa juu ya kifafa. Hayawezi kutoka tu kwa sababu you pray. But you do what? You apply fasting and prayer. Hallelujah. So when we fast and pray to God and have faith in God, God shall come down and save us. There is power in fasting. Amen. When you read in chapter 4 of Matthew chapter 4, you realize that Jesus went out to fast in the wilderness. Yesu alienda akafunga siku 40 akiwa katika jangwa. Can we read there? Matthew chapter 4. Kuanzia penyewe.
Nasema.